Hujambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Mwaka mmoja baada ya China kuwa mwenyeji wa michezo ya Olimpiki ya majira ya baridi kwa walemavu, ushawishi wa michezo ya msimu wa baridi kwa Wachina haujaonyesha kupungua, na urithi wa michezo hiyo umeleta manufaa ya kudumu kwa watu wenye ulemavu.
Beijing mwaka 2022 ilijenga faida za kijamii na kiuchumi, huku idadi kubwa ya Wachina wakionyesha kuvutiwa na michezo ya majira ya baridi na kufurahi katika viwanja vya barafu na theluji. Mjini Beijing, wengi wao wanajifunza wenyewe michezo kadhaa ikiwemo mchezo wa curling katika nchi kavu na mpira wa mgongo kwenye barafu baada ya kushuhudia maonyesho ya kuvutia ya wanariadha walemavu kutoka duniani katika michezo ya mwaka jana. Zhang Yun, mlemavu wa kusikia anayefanya kazi katika wilaya ya Chaoyang mjini Beijing, amewakaribisha marafiki zake wenye ulemavu kujiunga na klabu yake ya mchezo wa curling. Baada ya kufahamu mchezo huo kupitia michezo ya Olimpiki ya walemavu, Zhang aliuona mchezo unaofaa kwa walemavu kwa kuwa hakuna kikwazo cha sehemu na kugongana kwa wanamichezo. Hivyo alijifunza kuwa mwalimu wa michezo ili kuwasaidia wengine. Zhang anasema klabu ya curling katika jamii yenye wanachama 16 kwa sasa inawapa nafasi watu wenye ulemavu kuwa na sehemu ya kufanya mazoezi na kuwasiliana, na hivyo kuwafanya kuwa na furaha zaidi na kujiamini. Klabu hiyo kwa sasa inatambulisha michezo mingi zaidi ya majira ya baridi kama mpira wa mgongo kwenye barafu kwa wanachama wake. Katika wilaya ya Shijingshan mjini Beijing, shirikisho la walemavu katika wilaya hiyo limeanzisha kituo cha mazoezi kwa walemavu ambapo wakazi wanaweza kujifunza mchezo wa curling mezani na kujifunza kwa hisia kuteleza kwenye theluji na mpira wa magongo wa kwenye barafu. Wakazi wenye ulemavu wanasema kituo hicho kimewafanya wawe na ujasiri zaidi na uthubutu katika kujifunza mchezo mpya. Katika mkoa wa Heilongjiang, kaskazini mashariki mwa China, mamlaka za huko zimebuni mbinu maalum za kuchagua wanariadha walemavu. Wamepeleka wakufunzi kuongoza uchaguzi huo katika eneo la tukio ili kuwashawishi walemavu zaidi kushiriki katika michezo ya theluji na barafu.
Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.
Kwa taarifa zaidi kuhusu China, unaweza kutembelea tovuti ya CRI Kiswahili na marafiki_CN kwenye Facebook. Pia unaweza kupakua app ya Cheche kwenye Google Play na Palm Store.